Ukiamua kutengeneza, mbona inawezekana? Ukiamua kubadilika, mbona inawezekana? Ukiamua kuweka mambo sawa, mbona inawezekana? Mbona huyu Yesu amejaa huruma, huyu Yesu amejaa upendo, huyu Yesu amejaa fadhili. Haangalii wingi wa dhambi, haangalii uliteleza wapi, ulikosea wapi, haangalii ulifanya nini huko. Yeye anachoangalia kwamba umeamua nini. Maisha ni kuamua, maisha ni maamuzi. Baada ya kuangalia mbali kwamba hiki ninachokifanya leo kina hasara gani mbele, au kinaniletea nini baadaye, kitanipa hasara gani. Mbona unaamua tu kubadilika? Mbona unaamua tu kuacha? Mbona unaamua tu kuanza upya? Maisha ni kuamua tu, hakuna lisilowezekana. Yaani ni kuamua kabisa. Yaani ukiamua tu kila kitu kinaenda vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu maamuzi yako wewe ndio yatakayomchochea Roho Mtakatifu akusaidie. Maamuzi yako ndio yanayomchochea Roho Mtakatifu akusaidie. Lakini Roho Mtakatifu, kama nilivyosema kwenye video zilizotangulia, yeye sio huwa anaingia ingia tu sehemu. Anataka apewe uhalali, anataka apewe access, anataka aambiwe kwamba hiki nisaidie.